Sasa kwa nini nimeyatoa yote haya? Hoja yangu ni kwamba kama nilivyotangulia kusema, pamoja na hawa niliowataja walikuwa CCM, lakini angalau walikuwa na alama ya uzalendo wa Zanzibar. Hakuweza kusimamia yale makubwa tunayoyanadi sisi, lakini angalau walichukua hatua. Hasa mimi nikuulizeni, tangu bwa mdogo kaiba urais, mwahi kumsikia anazungumzia haki za Zanzibar? Na nasema kinywa wazi, sio kachaguliwa, au mlimchagua nyinyi hapa? Mlimchagua? Mlimchagua? Hebu kama kuna mtu alimpa kura 2020 anyoshe mkono hapa, kama kuna mtu alimpa kura. Wale ambao hawakumpa kura hebu nyosheni mikono 2020. Asante sana. Kwa hivyo hakuchagua, kakwapua. Hakuchaguliwa, kakwapua. Lakini pamoja na kukwapua alikokwapua, nachosema miaka yote hii mitano anamaliza kesho kutwa, mmewahi kumsikia kasimamia au kafungua kinywa kudai haki za Zanzibar katika muungano? Kinyume chake, jana kasimama kwa wakoloni huko, anatuambia kwamba muungano huu ni wa kupigiwa mfano, kwa hivyo lazima tuulinde kwa gharama yote. Huu kwa muundo uliopo sasa hatuna haja nao. Jana tulisema na leo tunarejea. Kama ni muungano, lazima uwe muungano kweli, muungano wa heshima, haki na usawa Zanzibar, kwa Zanzibar na kwa Tanganyika. Kinyume na hapo watatusamehe. Kwa hivyo hilo la pili, kwamba tuna sababu ya kuhakikisha kwamba tunaiondoa CCM mwaka huu, kwa sababu chini ya vibaraka hawa waliokuwepo hawa watatuzamisha zaidi. Tunahitaji mwana kindakindaki Mzanzibari ambaye hatuna mashaka naye, Mheshimiwa Othman Masoud Othman akafanye kazi yetu katika Ikulu ya Zanzibar.
Swahili Villa in the building. Let's go! Yeah! Tuko live hapa.